Kasi ya teknolojia duniani. Taifa letu la Tanzania tunaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu. Taifa letu kupitia wimbo wetu wa taifa wa Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Tunaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu, na kila kiongozi kwa ngazi mbalimbali, kuanzia rais, mawaziri, wabunge, madiwani na wengine, wa kila kiapo wanamalizia kwa kusema Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Uwe unatumia Korani tukufu, uwe unatumia Biblia, uwe unaapa kwa kutumia tu mkono bila kushika misahafu, unamalizia na Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Sasa taifa letu la Tanzania, Watanzania walio wengi na hasa vijana wa taifa hili wana msongo mkubwa wa mawazo. Nilisikia takwimu za waziri wa afya juzi bungeni wakati anawasilisha bajeti ya wizara ya afya, anasema watu wenye tatizo la akili zaidi ya 28,000 katika nchi nzima. Vijana hawa wengi wao wakiwa vijana, na vijana hawa ambao wana msongo wa mawazo ambao ni 71% ya watu wazima wote, wanaendelea kila kukicha, badala ya kupata matumaini ya kuwa na maisha bora, maisha yenye kuwastawisha hali zao, wanazidi kusinyaa na kukosa matumaini, ambalo sio jambo jema kwa taifa. Mimi nikiwa kiongozi katika jamii, ni taharuki hii ambayo imetokea, nikaona sina budi nizungumze na umma wa Watanzania na dunia kwa ujumla. Na sintofahamu hii ambayo inanyima Watanzania wengi furaha. Tukubali kukua kwa taifa lolote lile, kuwa na furaha kwa taifa lolote lile, demokrasia ndiyo nyenzo kuu. Iwe ni furaha ya ndani, iwe ni kustawi kwa taifa, demokrasia ni nyenzo kuu. Sasa kumetokea taarifa mchana wa leo za sintofahamu kupitia mitandao ya kijamii kwamba kuna aidha ni taarifa ya kugushi, nasema ya kugushi, iliyo yenye nembo ya serikali ambayo imetoka, inayoitwa imetoka kwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Taarifa hiyo inaonekana ni ya mwaka jana, sio ya mwaka huu. Ni ya tarehe 20 na ngapi mwezi wa 5, ni ya mwaka jana. Sasa hiyo taarifa ya mwaka jana imezungumza mambo huko ndani. Singependa kwenda kwenye hayo maudhui. Baada ya kuona hiyo taarifa, nikamtafuta aliyeandika yenye hiyo taarifa, msajili msaidizi ndugu Sisty Nyahoza, ili aniweze kuniambia hii taarifa inayozunguka kwenye mitandao ya kijamii ni ya kwake au sio ya kwake. Hakupokea simu zangu. Nikamtafuta tena, hakupokea simu zangu. Nikampigia msajili wa vyama vya siasa, ndio mwenye dhamana na ofisi hiyo, Jaji Francis Mutungi. Akapokea simu yangu. Akaniambia niko Dodoma. Nikamwambia kulikoni? Kaimu katibu mkuu wetu ndugu Anthony Bahati Kalisco naye kaniambia kwamba alikuwa anawasiliana na msajili msaidizi apokee simu zake, kamtumia ujumbe apokei, na amekuwa hapati taarifa yoyote. Baadaye akakupigia wewe msajili, ukamwambia atume kijana ofisini kwenu hapa Dar es Salaam ili aweze kupata kama kuna taarifa yoyote. Kijana akaenda ofisini, hajapewa taarifa yoyote, hakuna taarifa yoyote. Bwana Nicholas Clinton hajapewa taarifa yoyote wala ushirikiano aina yoyote. Sasa nikamuuliza msajili kulikoni, akaniambia, na nukuu maneno ya Jaji Mutungi, akaniambia kwamba mimi niko Dodoma, hizi taarifa za NCCR hata mimi zinanichanganya.
Ninakuja Dar es Salaam mwenyewe kesho, alafu tutafanya mawasiliano. Ninakuja Dar es Salaam mwenyewe kesho tutafanya mawasiliano. Ndio alivyoniambia Jaji Mutungi. Sasa nikajiuliza, kulikoni? Kuna nini Tanzania? Mambo gani yanayofanyika Tanzania? Naheshimu, nasubiri mpaka kesho nimsikilize Jaji Mutungi. Lakini nasema hivyo kwa sababu hata hicho kikao wanachosema sijui kilikutana wapi, Kurasini tarehe 21, wanachokiita kikao cha halmashauri kuu ya taifa. Mimi ndio mwenyekiti wa taifa, sijui hicho kikao wala sikuwa na taarifa yote ya hicho kikao. Nikasikia hicho kikao, nasikia kwenye vyombo vya habari kimenituhumu, kimenihukumu. Sina taarifa yoyote, sina mawasiliano yoyote. Na nyinyi wenyewe mnajua vikao halali vya NCCR miaka yote tunafanyia pale Msimbazi Center yote, au tunafanyia ukumbi wa hoteli ya Lamada. Ndio maeneo makuu mawili tunayofanya wakati wote. Nikasikia kuna kikao kimefanyika huko Kurasini, Jeshi la Wokovu, sikijui ambacho kimefanyika kwa dakika 40 na kikafanya maamuzi mazito mazito, kikiwa na baraka za msajili msaidizi. Tulipata taarifa hizo kupitia vyombo vya habari. Sasa nikasema ngoja nisubiri ili nione hizo tuhuma ziko wapi wanazozitaja nazo, au malalamiko yako wapi, au kulikoni, kuna nini? Mpaka leo hii sina taarifa yoyote, iwe ni ya sehemu ya kufanyiwa kikao cha halmashauri kuu ya taifa, mimi mwenyekiti wa taifa, sina taarifa yoyote. Na kwa mujibu wa katiba yetu, kikao cha halmashauri kuu ya taifa mwenyekiti wake ni mwenyekiti wa taifa. Kwa hivyo hapa kuna ajenda fiche, kwa sababu huyu msajili msaidizi anajitokeza anasema kwamba kikao kilikuwepo, niliona kwenye vyombo vya habari kwamba kipo na kina wajumbe halali. Wapi hao? Mimi sijui, kiongozi mkuu. Na kama sipo kwenye ndani ya Jamhuri ya Muungano au nipo siwezi nikatekeleza majukumu yangu, anayetakiwa kutekeleza majukumu yangu kwa mujibu wa katiba ni makamu mwenyekiti wa NCCR Mageuzi Tanzania Bara, Mama Angelina John Mtahiwa, na yeye hana habari, hakuitwa popote, hajui chochote kinachoendelea. Kiongozi mwingine wa kitaifa ni ndugu Anthony Bahati Kalisti Kom, naibu katibu mkuu bara, lakini kwenye kamati kuu ya tarehe 15, kamati kuu ya tarehe 15, niweke ufafanuzi kabisa, kamati